Ni mbio maarufu za kimataifa ambazo zinafanyika kwa mara ya 21 tangu zilipoasisiwa. Mbio hizi ambazo zimepewa jina la Kilimanjaro Marathon, pamoja na mambo mengine, lengo lake ni kudumisha umoja na mshikamano, huku Tanzania ikitumia fursa hiyo kujitangaza vivutio vya utalii ilivyo navyo. Kama ilivyo kawaida, mwaka huu mbio hizo zimefanyika mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, zikiwashirikisha wakimbiaji wapatao 27,000 kutoka mataifa mbalimbali.
Aitwaye Sara Ramadhani Makera.
Na moja ya asili ya mafanikio ya mbio hizi za Kilimanjaro Premium Lager International Marathon ni udhamini mkubwa na endelevu, kwani makampuni mengi na mashirika yameshajenga imani katika mbio hizi, na ndiyo maana mmeendelea kuwa mbio za mfano, sio kwa Tanzania tu bali hata nje ya nchi kwa muda wa miaka 21. Jamani, tuna mataifa takriban 55 yanayoshiriki mbio hizi. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza sana waanzilishi wa mbio hizi.
Mbio hizo za kilomita 42.2 zilitoa nafasi kwa wakimbiaji kuchagua umbali watakaokimbia kati ya kilomita hizo zote 42.2, nusu marathoni ya kilomita 21 na kilomita 5 kwa ajili ya kujifurahisha. Njia zote walizopita wakimbiaji waliweza kuuona mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, ambao ni kivutio kikubwa cha utalii.
Tunafaidika kutokana na wateja wanakuwa ni wengi wa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa kidogo mzunguko wa kazi unakuwa kidogo mzuri. Lakini kiufupi tu biashara ilikuwa ni nzuri. Mashindano kuhusu Kilimarathon itakuwa barabara ziwe pana kutokana watu ni wengi, wa foleni inakuwa kubwa, magari, bajaji, pikipiki. Kwa hiyo inakuwa changamoto za kupita watembea kwa mguu. Kwa hiyo kidogo barabara ingewekwa itanuliwe kidogo iwe pana.
Mbio hizo zimeandaliwa na wadau kutoka serikalini, mashirika binafsi kama vile makampuni ya utalii, makampuni ya vinywaji na mawasiliano. Mshindi wa kilomita 42.2 kwa mwaka huu ni Mtanzania aliyechukua nafasi ya mshindi wa Kenya kwa mwaka jana.
Hiyo ngapi hiyo? Asanteni sana Surveyor.